Maendeleo yasigeuke mateso kwa wananchi. Watu wa SGR, hiyo kampuni ya Yapi Markezi imeenda imeziba barabara, imeziba barabara sasa hivi miaka miwili na nusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni barabara gani zinazibwa miaka miwili na nusu? Hakuna watu ambao wanaweza kutoka kwenda kufanya shughuli zao. Yaani hata kama unakaa nyumba hapo, inabidi uzunguke uende mpaka Ukonga ili uweze kufika nyumbani kwako. Na walituambia wanafunga barabara kwa miezi 6. Sasa hivi imekuwa miaka miwili na nusu barabara zimefungwa. Halafu pia kuna wagonjwa wanakaa maeneo hayo. Lakini pia barabara flyover walizojenga kuna mifereji ambayo maji yake wameelekeza kwa wananchi, na ukiwaambia hawataki kusikia. Na kuna barabara moja ambayo waliweka kwa ajili ya kutumia wananchi, kwa sababu wenyewe wameshamaliza kazi zao, kwa hiyo barabara wameiacha imebaki pale pale, haifanyi kazi yoyote. Barabara imekuwa madimbwi makubwa, na kila siku mimi nawaambia jamani, tutengeneze hii barabara, hawataki kusikia, fungueni. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri waambie watu wa Yapi Markezi watufungulie barabara. Hakuna barabara ambayo inafungwa kwa miaka miwili na nusu. Na wamefunga Kipawa, wamefunga Vingunguti, wamefunga Mnyamani. Yaani hizo barabara zote Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wana mahoteli, kuna watu wana biashara zao. Watu hawawezi kwenda kwenye hoteli kwa sababu barabara zimefungwa. Mtu anashuka airport anataka achukue hoteli, atapita wapi? Mheshimiwa Waziri, naomba hilo swala ulishughulikie.
Nukta TV.